Mambo yanayoweza kusonga songa
Things which they can engulf, the things which can hamper
ama kukwamisha vipawa na karama na huduma.
gifts and talents and ministry.
Nataka nikwambie, unaweza ukawa na kipawa kikubwa,
I won't tell you. You can have a great gift, great talent, strange grace,
karama kubwa, neema ya ajabu, lakini mambo haya nayoyasema yanaweza kuzuia kipawa chako, karama yako na huduma yako.
but the things I'm going to talk about, they can hamper your gift, they can hamper your talent, they can even stop your ministry for you to reach where God wants you.
Kwa hiyo haya mambo ni ya muhimu uyajue. Jambo la kwanza linaloweza kuzuia kipawa
The first thing that can hamper your gift and your talent and your ministry should not go far
na karama na huduma yako isifike mbali ama isitanuke katika viwango Mungu anavyotaka,
or should not grow in the multitude God wants it to.
watoto wa Mungu, ni kitu kinachoitwa dhambi za siri.
Brethren, what is called sacred sins.
Shetani hakati tamaa, achoki.
Satan does not give up. Is never tired.
Anaweza akajua kitu Mungu alichokupa,
He can know what God has given to you,
lakini akakupa dhambi kukingayo kwa upesi.
but he can give you a sin that engulfs you quickly.
Unaweza kushangaa ni tamaa,
You can be surprised, it might be lust, it might be adultery, it can be theft, it can be gossiping.
inaweza kuwa ni zinaa, inaweza kuwa ni wizi, wengine inaweza kuwa ni umbea tu. Lakini ile dhambi ni sumu ya kipawa chako.
But that sin is poison against your gift.
Ile dhambi ni sumu ya karama yako.
That sin is a poison against your talent.
Ile dhambi ni sumu ya kile kitu Mungu alichoweka ndani yako.
That sin is a poison of that God has put inside of you.
Dhambi inaitwa dhambi tukingayo kwa upesi,
It's called the sin that engulfs us quickly.
dhambi za siri.
Sacred sins.
Hakika yake naomba niwaambie leo rasmi, na ukae vizuri unisikilize.
Surely, let me tell you formally, sit properly and listen.
Usiandike sana kwenye karatasi, utafute uprofesa, nisikilize, uandike moyoni mwako.
Listen, write these things more in your heart.
Kuna watu wana neema kubwa,
Some people have great grace, but there is a sin that clings upon them, is stopping the grace not to be seen.
lakini kuna dhambi imemng'ang'ania, inazuia ile neema isionekane. Wana kitu ambacho wakinyanyuka Tanzania inaweza ikatetemeka,
They have something when they raise it, Tanzania can tremble.
lakini walichoshindwa tu, kuna kazambi fulani,
But though they failed, there is a little sin.
babu kubwa
Sin, great sin.
imemng'ang'ania mguu.
It takes up in his leg.
Ni ama amue kung'uta achukue kipawa chake na karama yake na huduma yake, ama aendelee kubaki sehemu moja.
Either he decide to shake it off and take his gift and talent in ministry, or continue to remain stagnant.
Haya mambo Mungu alinifundisha mimi binafsi na yakanisaidia kufika hapa nilipofika.
These things God taught me personally and helped me to reach where I am.
Hivi unajua unavyojaribiwa navyo na mimi najaribiwa navyo hivyo hivyo.
Do you know what is tempting you also tempting me? Do you know that?
Mbona kama nyinyi mmekaa kama Mafarisayo? Nasema unajua ya kwamba unavyojaribiwa navyo na mimi ndo najaribiwa navyo hivyo hivyo.
It's like you're sitting like, do you know what tempts you, tempts me too?
Unajua yamkini unachopambana nacho na mimi nimewahi kupambana nacho.
Do you know what you are striving for? Also, I strived for.
Kuna kitu kinaitwa dhambi za siri.
There is something called sacred sin.
Kaa vizuri unisikilize kwa makini.
Sit upright and listen carefully.
Hii ni sumu ya kipawa, ni sumu ya karama, ni sumu ya huduma.
This is the poison against this. It's a sin against talent, a sin against ministry.
Inazuia.
It stops.
Ngoja tuangalie maandiko.
Let's look at some scriptures.
Nasikia Roho Mtakatifu anasema rudia, nisikilize.
Oh, Spirit said, repeat that.
Kuna watu vitu walivyo navyo,
Some people, what they have, the grace they carry.
neema walizobeba, wako hapa, wengine wako hapa. Yaani kuna wadada wako hapa, neema walizobeba, vipawa walivyobeba, huduma walizobeba sio za kawaida, lakini kuna dhambi imeng'ang'ania mguu wake,
Somewhere here, there are women here. The grace they are carrying, the gifts they are carrying, the ministry they carry, they are not usual. But there is sin keeping in their lives.
inasema no way out.
The sin is saying,
Tutahakikisha tunakusonga songa mpaka ushindwe kulitumikia kusudi la Mungu.
we shall make sure we engulf you until you fail to serve the will of God.
Neema Mungu aliyekubebesha
The grace God has made you to carry is not only for the nation,
sio tu kwa ajili ya taifa, yamkini kwa ajili ya mataifa, yamkini kwa ajili ya kizazi na vizazi vingi.
peradventure for the nations, peradventure for generation, many generations.
Lakini kuna dhambi inaitwa dhambi ya siri iwakingayo watu kwa upesi.
But there is a sin. But there is a sin called the sin of sacred that engulfs people quickly.
Inazuia kile kipawa ulichobeba, inazuia ile karama uliyobeba, inahakikisha ya kwamba huwezi kuvuka, inahakikisha ya kwamba unakuwa mtu ambaye ni aliye paralyze kiroho.
It stops the gift you have. It stops the talent you are carrying. It makes sure you cannot cross over. It makes sure that you become spiritually paralytic.
Huwezi kwenda.
You cannot move.
Hata ukijitahidi miezi 6.
Even if you try 6 months, that sins come like a wind and hit you again.
Ile dhambi inakuja kama upepo. Inakupiga tena. Unasema najikusanya nguvu tena.
And you gather yourself again.
Unajitahidi tena, inakuja puu.
You try, it comes and hit you again.
Unajitahidi tena.
You try again.
Inazoofisha neema ulionayo.
It weakens the grace you are having.
Neema ulionayo inaweza kuwa ni kwa ajili ya mataifa na mataifa.
The grace you are having could be for the nations.
Kipawa ulichonacho inaweza kuwa ni kwa ajili ya mataifa na mataifa.
Your gift can be for the nations.
Nguvu ulizonazo inaweza kuwa ni kama Samsoni.
The power you have can be that of Samson.
Na kometi ya mamako shaikama ya sotai. Lazima watu wavuke.
People must cross over.
Lazima watu wavuke.
People must go.
Hivi vitu lazima vishughulikiwe.
These things must be dealt with.
Lazima vishughulikiwe.
We must be dealt with.
Kuna watu wamebeba neema ambayo sio za kawaida.
People carry grace. Unusual grace.
Kihuduma sio za kawaida.
In the ministry, unusual grace.
Wamebeba macho ya tai, lakini shetani anapofusha macho yao.
Because they carry eagle's eye. But Satan blind their eyes.
Wengine kwa ajili ya tamaa, wengine ni uzinzi, wengine ni ulevi, wengine ni vitu vigumu, hawawezi kumwambia mtu yote, lakini kimesimamishwa kuzuia kipawa na karama walizobeba.
Therefore the lust, some for the fornication, for drunkenness. These are hard things. They can't tell anyone, but they are there to stop their talents.
Aikopelia mamanto sika mama aiko. Hey, mokosia kama. Kuna watu vitu walivyobeba sio vya kawaida.
Some people think they are carrying an unusual.
Sio vya kawaida.
They are unusual things.
Neema walizobeba sio za kawaida.
The grace are extraordinary.
Inaweza kuwa anatembea na upako wa Elia.
You might be going the anointing of Elijah.
Upako wa Elia, lakini kuna kitu kimemzonga.
The anointing of Elijah. Something is engulfing him.
Inaweza kuwa anatembea na upako wa Elisha, lakini kuna kitu kimemzonga.
You can know the anointing of Elisha, but something is engulfing them.
Inaweza kawa anatembea na nguvu isipitayo kawaida.
It might be walking with the unusual power, like Agabo, the sons of Agabo, the prophets.
Ni binti kama watoto wa Agabo, manabii, mabinti waliokuwa na neema, lakini kuna dhambi ya siri imeshika, inasema haiwezekani.
But there is a sacred thing. He's saying it's not possible.
Angalia hichi kitu kinachoendelea.
See what's happening here.
Wala hizo kwa ajili ya kuaibisha. Wewe ukiwa unashangaa watu, wewe unajikagua na wewe.
It's not to shame anyone.
Ni dhambi ipi ya siri?
When you are going on, say to yourself, what's this sacred sin?
Wengine ni masengenyo, wengine ni wizi, wengine ni zinaa, wengine ni ulevi.
Some gossip, some stealing, some fornication, some are drinking.
Lakini ile dhambi inakuja, haiogopi askofu, haiogopi nabii.
But that sin is coming. Not afraid of bishop, not respect of a man.
Unaweza kuwa ni askofu tu, inaweza kuwa nitazame, nisikilize, achana na watu.
You might be a bishop. Look at me and listen.
Inaweza kuwa wewe ni mtu wa heshima ndani ya kanisa na kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini ile dhambi ya siri inapingana na kipawa na karama uliobeba.
You might be a responsible person in the church. There's some going to put inside of you. But that sacred sin is opposing the gift and talent God has put inside of you.
Inaweza kuwa ni mwimbaji mzuri, ukikaa vizuri na Mungu unaota hadi nyimbo, nyimbo zinashuka zinatembea, unasikia mpaka mifupa inatetemeka.
You might be a good singer. When you stand with God, you even dream songs. Songs are coming down. You feel the bones are trembling.
Lakini ile dhambi kisha kupiga ngwara, unapoteza hiyo neema, unakuwa mtu wa kawaida, unaanza kujikusanya, unakuwa empty kopo.
But when that sin is hitting you, you lose the grace. You become normal. Unakuwa empty tin.
Dhambi za siri,
Sacred sins.
dhambi za siri, dhambi za siri, dhambi za siri, dhambi za siri zinaua vipawa.
Sacred sins. Sacred sins. Sacred sins. Sacred sins. They kill talents.
Dhambi za siri zinanyang'anya neema.
Sacred sins. They grab the karama.
Watu ambao walitakiwa waambie viwete simama uende, wao ndio viwete wenyewe.
People are supposed to tell cripples raise. They are the cripples.
Watu waliotakiwa kuambia watu uwe na uzao, wao ndio wamezuiwa wasiwe na uzao.
People are supposed to tell people have children. They are the one made barren.
Watu ambao walitakiwa waambie watu tuanzie leo ufunguke, wao ndio wamefungwa.
Over those who tell people say they are the one tied.
Maana adui alichofanikiwa amewaingiza ama amewakamata kwenye dhambi za siri.
Because the enemy has arrested them in sacred sins.
Kopelia mamosi ya kabas selipo kopante kesiamanto. Nataka unisikilize katika Roho Mtakatifu.
I want you to listen to me in the Holy Spirit.
Muda umeisha.
The time is gone.
Wakati wa sasa ndio huu. Wala hujachelewa.
The moment you are not late.
Hujachelewa askofu.
You are not late, bishop.
Hujachelewa mwinjilisti.
Not late, evangelist.
Hujachelewa mwalimu.
You aren't late, teacher.
Kuna saa ya kutua mzigo mzito.
There are times to take down heavy load.
Hii haijalishi mke anasema nini, mume anasema nini. Kuna saa ya kutua mzigo mzito.
Regardless,
Drop it down. The time is now.
muda ni sasa, wakati sasa.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Haujachelewa mwimbaji.
You are not late, the singer.
Haujachelewa muombaji.
You are not late, the intercessor.
Yakini unapenda kuomba, lakini unateswa na roho ya masengenyo.
Peradventure want to pray, but you suffer from the spirit of gossip.
Mtu mwingine siku moja nikamwambia kama uache masengenyo nitakufukuza kwenye ile kanisa.
I told someone one day, if you don't stop gossiping, I'll take out the church.
Sasa hivi ni mchungaji mwaminifu.
Now he's a faithful pastor.
Roho ya masengenyo imeondoka.
The spirit of gossip was gone out.
Kwa nini? Ilikuwa ni kifungo, ni dhambi ya siri imekamata, inamzuia asiende pale Mungu anapotaka.
It was a bond. It was secret sin. As arrested him, stopping him from going where God wants to.
Mungu anataka ainue vijana, ainue wamama, ainue wababa wenye neema za ajabu, lakini lazima watu hawa washinde
Going to raise young people, raise women, to raise the men with the extraordinary grace. But these people might overcome
dhambi za siri.
sacred sins.
Kuna watu wana neema kubwa,
Some people have extraordinary grace.
wewe waone tu wa kawaida, kutana nao tu hivi ukaona wa kawaida.
Just look at them as normal. Meet them like this and you think they are normal.
Investment Mungu alioweka ndani yao ni kubwa.
The investment God put inside of them was so great.
Macho Mungu aliowapa sio ya kawaida.
Eyes God gave to them are extraordinary.
Ni wazee, ni watu wazima, lakini vitu Mungu ameweka nao ni vya viwango.
They are elders, old men, but what God put inside of them are extraordinary.
Lakini kuna dhambi inamng'ang'ania,
But there is a sin clinging upon them.
inasema wewe, tunapambana na neema uliobeba.
The sin is saying, no. We fight against your grace.
Tunajua wewe ni nani, tunajua ukiomba wewe ni nani, tunajua ukihubiri wewe ni nani, tunajua ukitembea mahali fulani wewe ni nani, na hatuwezi kukuruhusu ukawa sawa na Mungu.
We know who you are. We know you pray you are. We know you preach you are. We know when you walk who you are. And we never allow you to be aligned with God.
Tunakufarakanisha na Mungu.
We'll make you go against God.
So they can limit your gifts
Ili wazuie kipawa chako.
and they can limit your ministry.
Ili wazuie huduma yako.
Kuna mahali unaamka, Biblia inasema amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni, jivike mavazi yako e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako.
There's a point to raise. They will say, awake, awake. Take your own clothes. Take on your garments, Jerusalem. Loose the garment of your clothes.
Hemo kolia mama Tairo, jivike mavazi yako mazuri e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Take on the beautiful garments, the holy city. Because from today, from now, no one uncircumcised or undefiled will come into your place.
Maana ndani yako hataingia asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Because inside of you, there shall be no uncircumcised and unclean.
Wewe, nataka nikukumbushe neno moja, it's not too late.
I want to remind you one word. Hujachelewa.
Mimi kwenye mambo yangu na Mungu huwa naamini sijachelewa.
In my thing with God, I believe.
Na nataka nikukumbushe na wewe haujachelewa.
I want to remind you, are not late.
Unaweza ukaamka hapo hapo ulipo.
You can wake where you are.
Haijalishi dhambi imekumeza kiasi gani.
Regardless how far sin has swallowed you.
Haijalishi kitu kimekushika kiasi gani.
Regardless how that thing has taken you.
Unaweza ukaamka hapo ulipo ukasema naliangusha hili vazi, nalitupa hili vazi, nataka niende neema Mungu alionipa, nataka nisimamie yale Mungu alionipa.
You can wake up where you are. You can say, I drop this cloth. I drop this garment. I want to go the grace God given to me. Amen.
Bado sijachelewa, bado sijachelewa.
I am not yet. I am not late.
Paza sauti, sema bado.
Bado.
It is not too late.
Sijachelewa bado.
It is not too late.
Sijachelewa bado.
It is not too late.
Sijachelewa bado.
Bartolomayo alipoitwa na Yesu, cha kwanza alichokifanya alitupa vazi lake.
When Bartholomew was called by Jesus, the first thing he did, he dropped his garment.
Akalitupa.
He dropped it.
Kwa nini anatupa? Anasema halinifai.
Why dropped it? He said, it's not good for me.
Kwa sababu unaenda mahali pengine.
I'm going somewhere else.
Akalitupa, akaenda kwa Yesu.
He dropped the garment. He went to Jesus.
Leo kuna mtu Mungu anamwambia tupa.
There's someone saying, drop your garment.
Tupa.
Drop your garment.
Tupa huo uongo.
Drop that lie.
Tupa mbali na wewe.
Drop away from you.
Tupa hiyo zinaa.
Drop that sin.
Tupa mbali na wewe.
Drop far from you.
Tupa huo ulevi.
Drop the drunkenness.
Tupa mbali na wewe.
Amen.
Tupa hiyo tamaa.
Amen.
Sema na tupa.
Atupa.
Shaka baba bako. Can you speak in tongues, somebody? Can I hear you?